A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq habibi ilahil alamin Abil Qasimi Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo hii ndugu yenu nimesimama hapa mbele yenu ili niweze kueleza darasa zinazohusu masala ya kiakhlaq, masala ya tabia njema. Na darasa hii insha Allah Mwenyezi Mungu atakapotujalia itakuwa ni mwendelezo wa silsila mbalimbali, au kutakuwa ni sehemu tofauti tofauti ambazo zinaelezea mada moja, mada ambayo tumeiteua, mada tutakayoita namna ya kuilea na kuirekebisha nafsi. Kwa lugha ya Kiarabu wanasema kwamba tazkiyatun nafs wa tahdhibiha. Mada hii itakuwa na mlolongo wa vipengele kadhaa, ambapo vipengele hivi insha Allah tutakuwa tukivipeleka kidogo kidogo kutokana na mida yetu, kutokana na nyakati zetu hazitutoshi. Lakini leo kama utangulizi katika mada hii ya namna ya kuilea na kuipeleka au kuirekebisha nafsi, tutakuwa na vipengele vitatu ambavyo tutataka tujiulize, na vile vile vipengele hivi vitufahamishe maana, vitueleweshe ni nini maana ya tazkiyatun nafs, au kwa Kiswahili tunaposema nini maana ya namna ya kuilea nafsi na kuirekebisha nafsi, tunakusudia kitu gani? Kisha baada ya hapo tutaangalia kuna umuhimu gani wa kuilea nafsi na kuirekebisha nafsi. Kisha katika kipengele kingine tutaangalia maarifa ya nafsi yana umuhimu gani, kuitambua na kuilea, kuitambua kuilea nafsi au kuitambua nafsi kwa ujumla na mazingira yake kuna umuhimu gani. Hizi nukta tatu ndio tunaweza leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tunaweza tukaziongelea, ikiwa ni kama utangulizi wa darasa yetu, ambayo darasa hii itakuwa na mlolongo tofauti tofauti na vipengele tofauti tofauti, ambapo tumeiita kwa namna ya kuilea na kuirekebisha nafsi. Tuanze na kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza tunaposema nini maana ya kuilea nafsi na kuirekebisha, ma maana tazkiyatun nafsi wa tahdhibiha, nini tunakusudia maana ya kuilea nafsi na kuiadabisha? Wataalamu wa masala ya kiakhlaq wao wanatufundisha na kutueleza definition au maana halisi ya maana ya tazkiyatun nafsi wa tahdhibiha. Tukimwangalia Al-Alama Ibrahimu Al-Amini katika kitabu chake cha Tazkiyatun Nafs wa Tahdhibiha, anasema maana ni tanmiyatiha bilfadaili wal akhlaqi alhasana hatta yaqwa fiha janibiha alinsani wa bu'diha almanawi. Yani anasema kwamba tunaposema maana ya tazkiyatun nafsi tunakusudia kwamba ni tanmiyatiha bilfadaili wal akhlaqi alhasana, ni kuilea nafsi na kuijenga nafsi katika mazingira ya tabia njema, tabia zilizokuwa bora, tabia safi, tabia nzuri, kiasi kwa kwamba kuilea kule kutafikia nafsi itakuwa iko madhubuti, nafsi itakuwa iko makini.
Au nafsi itakuwa ina nguvu ya kitabia nzuri, tabia njema, na vile vile itafikia katika levu ya ubinadamu. Yani kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba mwanadamu aliyekuwa hana tabia njema anakuwa hajakamilika katika ubinadamu wake, anakuwa ni mpungufu. Na ndio maana Al-Alama akatuambia katika kitabu chake, akitueleza, akitufafanulia maana, anasema hata yaqwa fiha janibiha al-insani, mpaka ifikie levo ule ubinadamu wake uwe makini, uwe madhubuti kweli kweli. Na hili ni swala la ukweli, kwani wanadamu wengi waliokuwa na tabia mbovu tunawaona ni jinsi gani wanakuwa hawana ubinadamu wa kisawasawa. Vile vile wa bu'diha al-ma'nawi, vile vile afikie levo, yani kwamba nafsi ya mwanadamu au mwanadamu afikie kitabia awe katika ule uhalisia anaotakiwa awe. Kwani mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba hakumuumba ana tabia mbaya, wala hakuhitajia mwanadamu awe na tabia mbovu. Si uhalisia wa mwanadamu akawa na tabia mbaya. Na ndipo tutakapomwona Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya zake na ahadithi zake anasema, kullu mauludun yulad ala alfitra fa abawah imma yunajisanihi au yuhawidanihi au yunasiranihi, kwamba mwanadamu yoyote huwa anazaliwa katika fitra salama safi, nafsi yake inakuwa iko vizuri, nafsi yake inakuwa haina dhambi yoyote wala haina tabia yoyote chafu. Sasa anapokuja katika malezi ya duniani, basi mwanadamu huyu anabadilika, anatoka kwenye ule uhalisia alozaliwa nao. Kama atapata wazazi waliokuwa hawana maadili mazuri, hawana tabia njema, basi kijana huyu atabadilika. Anaweza akapelekewa katika dini ya namna yoyote, anaweza akapelekwa katika maadili ya namna yoyote, anaweza akapelekwa jinsi wazazi walivyo. Hadithi hii inatuonyesha wazi kwamba mwanadamu ana uhalisia aliyoumbwa nao. Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba, alimuumba ni mwanadamu mwenye tabia njema, tabia za kiubinadamu. Huu ndio uhalisia wa mwanadamu ambao ameutafsiri katika maana hii Al-Alamati Ibrahimul Amin. Hii ni maana ya akhlaq, hii maana ya tazkiyatun nafsi, afwan. Ama tukirudi tuangalie hii mada tuliyoichagua ya namna ya kuilea nafsi na kuirekebisha, ina umuhimu gani? Ina umuhimu gani katika maisha yetu ya kila siku? Ina umuhimu gani katika jamii zetu? Ina umuhimu gani katika kila section za maisha na shughuli tunazoshughulika nazo katika ulimwengu huu? Kwa kweli ndugu zanguni, tazkiyatun nafsi ina umuhimu mkubwa sana. Kuzilea nafsi zetu na kuzirekebisha ni jambo muhimu sana katika Uislamu na katika maisha ya kijamii kwa ujumla, bila ya kuangalia dini, bila ya kuangalia madhehebu na bila kuangalia chochote. Kwani umuhimu wake tunaweza tukaupata katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tuangalie na kujiuliza ni kwa nini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametumilizwa, na ametumilizwa kwa lipi? Tukijiuliza masuala haya na tutakaposoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tutakaposoma ahadithi zake mwenyewe Bwana Mtume, tutaelewa kwa kweli kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuzilea nafsi, kuna umuhimu sana wa kuzirekebisha nafsi zetu. Tuangalie aya 164 surati Imran. Katika surati Imran tunapoisoma hii aya tutaona ni jinsi gani kuna umuhimu mkubwa, au Uislamu umeupa kipaumbele umuhimu wa kuzirekebisha na kuzilea nafsi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Aya hii ina maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupendelea, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Ametupendelea Mwenyezi Mungu, amependa kutupa kheri wanadamu waumini, mpaka ikapelekea atutumie mtume ambaye mtume huyu atakuja kutuelimisha, mtume ambaye ametokana na sisi, ni binadamu kama sisi, yani ubinadamu wake na ubinadamu wetu hautofautiani, mienendo yake na mienendo yetu haitofautiani. Lengo likiwa ni nini kumtuma mtume huyu? Anasema yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Lengo huyu mtume aje atusomee aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atufundishe maneno ya Mwenyezi Mungu, bali zaidi ya hapo wayuzakihim. Na hapa ndipo mahala tulipokuwa tunapataka sisi katika darasa yetu, ni mahala muhimu hapa. Wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na awalee nyoyo zao, na awarekebishe nyoyo zao, na awarekebishe nafsi zao. Kisha anamalizia kwa kusema wayuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, hata kama itakuwa wale waliotangulia hawakuwa katika mienendo mizuri, hawakuweza kuzilea nyoyo zao, hawakuweza kuzirekebisha nyoyo zao, hawakuweza kurekebisha nafsi zao kwa ujumla. Sasa mahala shahidi ambapo tulikuwa tunapataka sisi wayuzakihim, make hapa katika aya tunapoitazama imekuja na mambo manne ambayo Mwenyezi Mungu amemtuma mtume wake. Yatlu alaihim ayatihi, moja hiyo. Wayuzakihim, mbili. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, hiyo ni tatu. Ni vipengele vitatu. Kwa sisi tunakitaka kipengele hiki cha pili, wayuzakihim, na huyu mtume awalee hao waumini, azilee nyoyo zao, awarekebishe nyoyo zao, hata kama wale waliotangulia watakuwa wao walikuwa hawana tabia hizo. Kwa tunapoiangalia mazingira ya aya mzima katika surati Imran, tunaona kumbe masala ya kulea nyoyo na kuzirekebisha nafsi yana umuhimu sana, mpaka ikapelekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama akatumwa kwayo, kaletwa katika mazingira ya kuweza kurekebisha hizi nyoyo na hizi nafsi. Hili ni jambo la muhimu. Inaonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitaka jambo hili liwe mbele zaidi kuliko mambo mengine. Na ndio maana hata katika aya hii utakuta ametanguliza wayuzakihim, kaacha wayuallimuhumul kitaba wal hikma, yamekuja baadaye. Yani kwamba ianze malezi ya kinafsi, yaanze marekebisho ya nafsi, kisha ndio wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Hii inaonyesha kuna umuhimu mkubwa sana. Na vile vile Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam naye vile vile amesisitiza kuonyesha au kuiunga hii aya iliyotangulia, aya ya Mwenyezi Mungu, au kuyaunga mkono maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alaikum bimakarimul akhlaq fa inna Allaha azza wa jalla ba'athani biha, ni juu yenu mlazimikane na tabia bora, tabia njema, tabia mzuri, mpambike na tabia hizi nzuri, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenituma kwa sababu ya tabia hizi nzuri. Sasa tabia nzuri tukiangalia haziwezi kupatikana isipokuwa ni lazima tuzilee nafsi zetu. Haziwezi zikapatikana tabia nzuri, lazima turekebishe nafsi zetu. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi anasema katika neno lingine kuupa nguvu hii aya tulotangulia kuisoma, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, Sikutumwa isipokuwa nimetumwa kuja kukamilisha tabia zilizokuwa njema, tabia mzuri. Yani mtume kutumwa kwake, ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu ili aweze kuja kukamilisha. Yani hii inaonyesha kwamba mitume waliotangulia nao walikuwa kazi yao wanarekebisha nyoyo za watu, walikuwa wanalea nyoyo za watu. Hii ni sehemu ya kwanza inaonyesha ni jinsi gani kuna umuhimu sisi wanadamu tukazilea nafsi zetu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anahitajia sisi tuwe na tabia njema, kwani jamii zetu hizi tunazoishi huwezi ukawini na huwezi ukafaulu katika maisha haya isipokuwa ni mpaka uwe na tabia njema. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana. Ama sehemu nyingine ambayo tunaweza tukatilia mkazo ili kuonyesha kwamba kuna umuhimu gani wa tabia, umuhimu wa kuweza kuzilea nafsi zikawa na tabia nzuri zaidi, zikawa na tabia njema kabisa. Kuna kisa ambacho kinasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliijiwa na Mwarabu. Mwarabu huyu akawa anamuuliza maswali Bwana Mtume wetu, anamuuliza swali, madin. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi akamjibu mara ya kwanza, husnil khuluq. Ni nini dini? Mtume anamwambia dini ni tabia njema, dini ni kupambika na tabia nzuri. Yule Mwarabu akawa hajatosheka, anaona la, inakuwa vipi? Yani dini yote ni tabia nzuri tu, uwe na tabia njema, nafsi yako iwe imeleleka, nafsi yako iwe yenye kujirekebisha na tabia ovu. Mwarabu akaona hapana, ngoja niende upande wa kulia, pengine hakunisikia, maki alikuwa amekaa mbele yake. Akaenda upande wa kulia akasema labda hakunisikia vizuri huyu mtume. Akaenda kuliani kwake, kisha akamuuliza tena, ya Rasulallah, madin? Mtume bado akaendelea kumjibu lile lile jawabu, akamwambia husnil khuluq, ni kupambika na tabia nzuri, ni kupambika na tabia zilizo njema. Yule bwana akaona bado, akaenda tena upande wa kushoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulallah, madin? Mtume akamwangalia na anamwambia husnil khuluq, dini ni kuzilea nyoyo, ni kupambika na tabia nzuri. Yule bwana akaona la, hapana, hajakinai. Mara ya tatu kamuuliza Mtume, na yote anamjibu jawabu moja kwamba ni kujipamba na tabia nzuri. Yule bwana akaenda nyuma yake Bwana Mtume akamuuliza tena, ya Rasulallah, madin? Mtume akageuka kisha akamwambia, ama atafakaha ya rajul, hivi wewe hujanielewa, hujaelimika nilichokujibu? Mara ya kwanza nimekujibu husnil khuluq, na mara ya pili nimekujibu husnil khuluq, na mara ya tatu pia nimekujibu hivyo hivyo, hujanielewa? Kisha Bwana Mtume akamalizia kwa kusema neno huwa an la taghdab, kwamba maana yake nachokusudia usiwe ni mwenye hasira. Yani Mtume anataka kumshibilizia ili amuone anachokusudia husnil khuluq ni nini. Huwa an la taghdab, usiwe ni mwenye hasira za ovyo ovyo, usiwe ni mwenye kukasirika na kupaniki ovyo ovyo. Yani akitaka kumpambanulia kama hii ni sehemu ya tabia, usiwe hivyo. Sasa tunapoisoma hii hadithi ya Bwana Mtume, vile vile inatupa na kutuonyesha umuhimu wa hadithi, umuhimu wa nini? Inatuonyesha umuhimu wa kwamba ni muhimu sana sisi tuzilee nafsi zetu na tuzirekebishe nafsi zetu. Vile vile tuangalie katika sehemu nyingine ambayo inatupelekea tukaona umuhimu wa kuzilea nyoyo zetu, ni mazingira yaliyopo ndani ya siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatowaangalia vizuri wale ambao hawakuzilea nafsi zao, hatowaangalia kwa jicho la huruma wale ambao walikuwa hawazirekebishi nafsi zao baada ya kugundua kwamba wao Wako kinyume na tabia njema zinazotakiwa. Na huu ni ushahidi wa mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema ma yudha'u fil mizani mri'i yawma alqiyama afdalu min husni alkhuluq. Anasema watu watawekwa au mtu atawekwa katika mizani siku ya Kiyama, au watu watawekwa katika mizani siku ya Kiyama, zaidi yao watakuwa ni wale ambao wenye tabia mzuri, ndio watakaoweza kufaulu. Hii hadithi kwa mazingira mazima inatuambia kwamba watu watakaofaulu zaidi siku ya Kiyama na mizani yao ikapimika vizuri na wakawa wako vizuri katika kipimo kile au katika kuhesabiwa, ni wale ambao wanasifika na tabia nzuri. Akthari itakuwa hivyo. Na vile vile anatuambia Bwana Mtume katika hadithi nyingine kuonyesha kwamba kuna umuhimu mkubwa, aktharu ma taliju bihi ummati aljanna taqwallahi wa husni alkhuluq. Anasema zaidi ya watu watakaoingia peponi siku ya Kiyama, watakapoingia peponi ni wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu na wale wenye tabia njema. Sasa hizi zote ni hadithi na riwayati zinatuonyesha kwamba ni namna gani kuna umuhimu mkubwa sisi tuweze kuzirekebisha nyoyo zetu na tuweze kuzirekebisha nafsi zetu. Ama katika nukta nyingine, ndugu zanguni Waislamu, tuangalie kipengele kingine. Kuna umuhimu gani wa kuijua hii nafsi? Nafsi ambayo tunaielewa sisi, tunaisoma leo. Kuna umuhimu gani? Ndugu zanguni, katika darasa hizi za akhlaq, masala ya kuitambua nafsi ni sehemu moja muhimu sana. Kwani katika kuitambua nafsi ndipo kila kitu kinaweza kutengamaa, kwa sababu nafsi hizi ndio chanzo cha mabaya au mazuri. Mema yote tunayaona yanaendeka katika ulimwengu na katika jamii zetu, chanzo chake ni akhlaki, ndiyo inayoagiza. Chanzo chake ni nafsi, ndiyo inaotuma kwamba mwanadamu afanye hivi, liwe zuri au liwe baya. Sasa hii nafsi tunapokuwa hatuitambui, tunapokuwa hatuna maarifa nayo, ndipo pale tunapopata tabu mno. Hii nafsi kama tunakuwa hatuielewi na hatuelewe umuhimu wake, basi nafsi hii ndipo pale tutakaposhindwa hata kuilea, tutashindwa hata namna ya kuirekebisha. Lakini kama tutaweza kuwa na maarifa ya kutosha ya kuielewa hii nafsi, basi tutapata faida kubwa mno. Faida zenyewe Amiri al-Mu'minina Ali ibn Abi Talib anatuambia, anatuonyesha wazi. Kwanza anatuambia maarifatu nafs anfa'ul maarif, kwamba kuitambua nafsi ya mwanadamu ni maarifa yaliyo bora zaidi kuliko maarifa mengine yote. Kuitambua nafsi ni jinsi gani inalelewa, ni jinsi gani inarekebishwa, ni maarifa yaliyokuwa muhimu sana, ni maarifa bora kabisa kuliko elimu za namna nyingine zote. Tunapoisoma hii hadithi na tukaiangalia kwa umakini, tunapata wazi kabisa na tunaweza kujua, kujiuliza maswali. Kwa nini Amiri al-Mu'minina Ali ibn Abi Talib aweze kutuelimisha na kutuambia kwamba maarifa ya nafsi ni bora zaidi, anfa'ul maarif, ni maarifa muhimu mno? Ina maana kwamba elimu zipo nyingi, maarifa ya nafsi au ilmu nafsi ni elimu ipo, elimu ya nafsi, lakini kuna elimu nyingine. Kwa nini yeye aipe maarifatu nafsi ni anfa? Kuna siri gani? Kuna falsafa gani hapa? Tunapoangalia mazingira mazima, tunaweza tukapata baadhi ya riwaya zinatuonyesha kuna umuhimu gani. Ni yeye mwenyewe Amiri al-Mu'minin akitufasiria katika aya nyingine, afwan, katika ahadithi nyingine, anasemaje? Sababu ya maarifa ya nafsi yakawa ni muhimu zaidi Kuliko maarifa mengineyo. Anasema kwamba man arifa nafsahu faqad arafa rabbahu. Hilo la kwanza. Yoyote atakayeweza kuitambua nafsi yake, basi ujue huyu atamuelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atamjua Mola wake vizuri, atajua kwamba Mwenyezi Mungu anataka niirekebishe nafsi yangu kwa mfumo gani na kwa namna gani. Atajua kwamba nafsi yangu nataka niilee vipi, niileje, iwe katika mazingira ya namna gani, ataelewa. Lakini kama itakuwa ni kinyume chake, basi hawezi kufika popote mwanadamu huyu, atashindwa hata kujilea, kama tunavyoona katika jamii zetu hizi, watu wanashindwa kuwalea. Baba anashindwa kumlea mwanawe, mama anashindwa kumlea mwanawe, kwa sababu hajui namna ya kumlea, ya kulea nafsi ya mwanawe. Kama kadhalika kama alivyokuwa hajui kuilea mwenyewe nafsi yake. Huu ni mtihani mkubwa. Hajui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwalee vipi watoto wetu, tulee vipi nyoyo za watoto wetu na nafsi zao. Huu ni mtihani mkubwa. Na kama itashindikana mwanadamu kukosa kujua kuirekebisha nafsi yake, basi ni huyu ni mtu mwenye hasara kubwa. Vile vile Amiri al-Mu'minina katika riwaya nyingine anatueleza siri na falsafa ya kusema kwamba, au yeye kutoa maneno haya na kutuelimisha kwamba maarifa ya nafsi ni maarifa bora kuliko. Anasema maarifatu nafsi, man arafa nafsahu, afwan, man arafa nafsahu jalla amruhu, yoyote mwenye kuitambua nafsi yake, mwanadamu mwenye kuitambua nafsi yake, mambo yake yatakwenda barabara, mambo yake yatakuwa ni yenye kunyooka, hatokuwa na uadui, hatokuwa na upinzani, hatokasirikiwa na watu, biashara zake, mambo yake yatakwenda vizuri. Na hili linafasirika vipi? Yani tujiangalie tu sisi wenyewe katika ule uhalisia wa maisha tunayoishi katika ulimwengu huu. Mwanadamu yoyote atakayeishi na jirani yake kwa ubaya, kwa tabia mbaya, lazima kutakuwa na uadui baina yake yeye na jirani yake, kwa sababu jirani hawezi kuridhika. Kutakuwa hakuna salamu, kutakuwa hakuna kuzikana, kutakuwa hakuna msaada wote wa jirani. Hata unaweza ukaunguliwa na moto na jirani yako asije. Hapa mambo hayajanyooka. Kwa nini binadamu uishi na upatani na nduguzo na jirani zako? Vile vile mambo yatakuwa mabaya, hayotokwenda vizuri kwa wale ambao labda pengine wanawatendea wazazi wao mambo maovu, hawawapi haki wazazi wao. Utamkuta mtu huyu anapungukiwa na baadhi ya mambo katika maisha yake, mafanikio yanapotea, bali wanasema leo anapata laana ya mzazi wake. Na ukishapata laana ya mzazi, ina maana kwamba maisha tena hakuna, maisha yanavurugika, mambo hayaendi sawa. Hizi ni siri ambazo Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib anatufahamisha. Ama siri nyingine, Amiri al-Mu'minin anatuambia aada aduwaka nafsaka allati baina jambaik, adui mkubwa katika nafsi yako wewe ni adui mkubwa kwako wewe, adui mkubwa kwako wewe ni nafsi yako uliyokuwa nayo, ulioibeba mwenyewe. Haya maneno kidogo yanaweza yakashangaza, inakuwaje nafsi yangu ikawa ni adui yangu? Lakini ni kweli nafsi yako inaweza kuwa ni adui yako. Maneno haya Amiri Mu'minin anayoyakusudia, kama hutoitambua nafsi yako, hukuilea sawasawa, haukuweza kuipeleka vizuri, ina maana tayari itakuwa nafsi inakupeleka katika uadui, kwa maana utafanya matendo ambayo yatasababisha uadui kwako wewe mwenyewe, yatakudhuru wewe mwenyewe. Siku zote mtu mwenye kiburi huwa anadhurika mwenyewe. Siku zote mtu mwenye husda huwa anadhurika mwenyewe, kwa sababu ni vitu ambavyo anavifanya, lakini binihaya au mwisho wake madhara yale yanamrudia mwenyewe. Au mtu anaweza akafanya tabia yoyote mbaya, lakini madhara yatakuja kumpata mwenyewe. Hii ndo maana anayokusudia Amiri al-Mu'minina Ali ibn Abi Talib Kwamba nafsi zetu hizi inabidi tuziangalie sana kwa umakini, tuzilee, tuzinyooshe, tuzirekebishe pale zinapokosea, kwa sababu ni moja katika kujiharibia sisi wenyewe, ni moja katika mazingira ya kujidhulumu nafsi zetu sisi wenyewe. Kama ule mfano niliotoa wa jirani, utajidhulumu mwenyewe na jirani yako. Jirani ndio msaada mkubwa, mzazi ndio msaada mkubwa katika maisha yako, na yeye ndo alokuleta duniani. Lakini utakapokuwa umefanya nafsi yako imekupeleka vibaya, imekupeleka ndivyo sivyo, basi madhara yanakurudia mwenyewe. Utapata laana ya wazazi, utakosa msaada kwa majirani. Kwa nini? Haya yote ni madhara. Binadamu hawezi kujitosheleza mwenyewe yeye kama yeye. Ni lazima awe na jirani yake, ni lazima awe na wazazi, ni lazima awe na rafiki zake, ni lazima awe na jamii yake imemzunguka ili aweze. Lakini jamii ikikukimbia kwa sababu ya tabia chafu, ina maana hakuna chochote kinachoendelea. Hizi ni siri ambazo Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib anatuambia. Vile vile umuhimu wa kuilea nafsi, Amiri al-Mu'minin bado anatufafanulia na anatupambanulia kutuonyesha kwamba nafsi inapolelewa inaweza ikamnyanyua mtu na inaweza ikamporomosha mtu kama haitolelewa. Mwenyewe Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib anasema, inna nafsi la jauharatun thamina, hakika ya nafsi ni sawasawa na kito chenye thamani. Yani amechukulia kama vile madini, almasi, dhahabu, ni sawasawa na kito chenye thamani. Manswanaha rafaaha, yoyote atakayeweza kuilea nafsi hii basi itamnyanyua, itampandisha daraja kubwa sana. Manswanaha, yani mwenye kuilea, mwenye kuirekebisha, basi itampandisha daraja kubwa sana. Atakuwa ni mahbub mbele za watu, atapendwa, atakubalika na jamii, kila mtu atamsogelea karibu, jirani zake watamsaidia, wazazi wake watampenda, na laana zitakuwa ziko mbali. Lakini kinyume chake anasema waman ibtadhalaha wadaaha, na yoyote atakayeacha kuilea atakuwa hairekebishi pale ilipokuwa imekosea, hajirudi. Anasema basi nafsi hii itamtupa kabisa, atakuwa ni mtu dhalili, atakuwa ni mtu ambaye hana thamani, atakuwa ni mtu duni kabisa katika maisha haya, hapendwi, hakubaliki, popote atakapokwenda ananyooshewa kidole. Na wakati si sifa ya mwanadamu hii awe nayo. Mwanadamu anatakiwa yeye ni mtukufu, anatakiwa awe mtukufu, anatakiwa ni mwanadamu ambaye aliyesifiwa katika Qur'ani tukufu. Si mwanadamu wa ovyo ovyo, ni mwanadamu mwenye thamani. Na huu ushahidi upo ambapo Mwenyezi Mungu anatuonyesha sisi tumeumbwa hapa tuna thamani gani katika ulimwengu huu, ni wabora kiasi gani. Tukiangalia katika surati Isra aya ya 7, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoonyesha utukufu wa mwanadamu. Anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat tayyibat wa fadhalnahum ala kathiri mimma khalaqnahum tafdhila. Mwenyezi Mungu anasema kuonyesha utukufu wa mwanadamu kwamba tumekwisha mkirimu mwanadamu, tumemtukuza mwanadamu na tukampa maisha katika ulimwengu huu wa dunia, baharini na nchi kavu, yote yupo yeye. Warazaknahum min at-tayyibati, kisha tukamruzuku vitu vizuri vizuri, kheri nyingi nyingi, ambazo kheri za Mwenyezi Mungu la tuhsa, hazihesabiki, ni nyingi sana. Bali zaidi ya hapo, wafadhalnahum ala kathiri mimma khalaqnahum, na tukamtukuza mwanadamu huyu kwa vingi, vitu vingi ambavyo kuliko, au tunaweza kusema kuliko vitu vingi ambavyo tumeviumba. Yani Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema na akamtukuza mwanadamu kuliko viumbe vyote alivyoviumba katika ulimwengu huu. Wafadhalnahum ala kathirin mimma khalaqna tafdhila, na tukamtukuza mwanadamu huyu Kuliko vitu vyote tulivyoviumba katika ulimwengu huu. Ina maana mwanadamu ni mtukufu sana, tofauti ana utukufu kuliko mnyama, kuliko malaika. Malaika hawana utukufu kama mwanadamu, kuliko viumbe vyote tunavyoviona katika ulimwengu, japo kuwa vina maumbile makubwa, wanyama na kadhalika, na milima na mabahari na kila kitu katika ulimwengu huu tunachokijua na tusitokijua, tunachokiona na tusichokiona, bado Mwenyezi Mungu anatuambia sisi ndio watukufu, sisi ndio wabora. Sasa mbora huyu hawezi kuwa mbora mpaka aitambue nafsi yake, mpaka aielewe nafsi, mpaka ajifahamu. Lakini kama hawezi kujitambua mwanadamu huyu, basi hawezi kufikia ule utukufu. Hata siku moja mwanadamu aliyekuwa na tabia chafu, aliyekuwa na tabia mbovu, aliyekuwa hajui haki za wenzake ni zipi, hawezi kuwa mtukufu. Kwa sababu utukufu utakapoutambua ndipo utaweza kulinda haki ya mwenzio. Kwani mwanadamu atakapoweza kujitambua yeye nafsi yake na akaweza kujua kuielewa nafsi yake na kuilea, basi atamtukuza hata mwenzie, kwa sababu atajua mwenzangu yupo kama mimi, sisi tunafanana, utukufu wake ndio utukufu wangu, kwa hiyo nisimdhulumu huyu, nisimtendee ubaya. Lakini asipojua kuilea nafsi yake, kwa kweli itakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ni umuhimu mkubwa sana wa kuweza kuzirekebisha nafsi zetu na kuzilea nafsi zetu, kwani tunapoweza kuzilea nafsi zetu ndipo utukufu wetu utakapoonekana. Utukufu wa mwanadamu upo kwenye kujilea, utukufu wa mwanadamu upo kwenye kujirekebisha, na wala utukufu wa mwanadamu haupo katika tabia mbaya. Lakini mwanadamu yoyote atakaposhindwa kuelewa nafsi yake na akashindwa kujua mbinu za kuilea nafsi, basi mwanadamu huyu atapotea na mwanadamu huyu atakuwa hana thamani. Kwani nafsi ya mwanadamu huwa ina tabia ya kujisahau, na ikienda inajisahau, basi inafikia level inakuwa yeye yenyewe ndiyo inaokuamrisha maovu, na kila utakachokipeleka basi itakuwa ni kwamba nafsi hii inakushibiliza tu wewe uweze kufanya maovu na uendelee kufanya. Na itafikia level kama mwanadamu hawezi kuilea nafsi yake na kujirekebisha, na akawa ana intibaha au ana tanbihi za kuweza kujua nafsi yake, tahadhari kwa lugha nyingine, basi mwanadamu huyu atakuwa ni sawasawa na ile nafsi ambayo Nabii Allahi Yusuf alayhi salam alisema wakati alipopata mtihani mkubwa, alipokutana na Bibi Zulaikha, Bibi Zulaikha akimtaka. Lakini angalia Nabii Allahi Yusuf alivyotoa maneno, alivyomuona mama yule anamuelekea na anahitajia afanye naye, na ni mke wa mtu, ni mke wa mfalume. Lakini Nabii Allahi alisema maneno matukufu katika Qur'ani, yameandikwa haya, anasema baada bismillahir rahmanir rahim, wama ubarri'u nafsi inna nafsi la ammaratun bisu illa man rahima rabbi. Anasema mimi siwezi nikajitoa, yani nikasema mimi nini bari katika nafsi, au mimi nimeepukika, yani kwa maana siwezi kufanya machafu. Kwa sababu anasema nini? Inna nafsi la ammaratun bisu, nafsi yenyewe huwa inajenga mazingira ya kufanya maovu, inajenga mazingira ya kufanya maovu. Lakini sasa kama hutoitambua, kama hutoielewa, lakini kuna watu ambao wanaweza kujielewa, ndio hawa wanasema illa man rahima rabbi. Hapo aliposema Nabii, isipokuwa kwa watu waliopata rehma. Yani watu gani waliopata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni wale wenye kujitambua, akaielewa nafsi yake kwamba hii nafsi ni adui wakati mwingine, na hii nafsi hii nikiitengeneza itaninyanyua, nikiiacha itaniporomosha, kama alivyotuambia Amirul Mu'minin katika riwaya iliyopita, inna nafs la jauharatun samina man sanaha rafa'aha wa man ibtadhalaha wada'aha. Nafsi ni sawa sawa na kito, ambapo kito hiki cha thamani basi ukikisafisha vizuri, dhahabu inapochukuliwa ikaenda kuchekechwa, ikaoshwa, ikasafishwa vizuri, utaona dukani imetengenezwa hereni, imetengenezwa pete, inapendeza. Lakini wakati bado Haijatengenezwa. Dhahabu huwezi ukaitamani, utaona ni kama dongo fulani na jiwe fulani tu hivi. Sasa huu ni mfano ambao Nabii Allahi Yusuf ulimkuta, ambao ameongelea katika aya hii kwamba nafsi ukiendekeza itakupoteza. Lakini kuna watu ambao wanaijua, lakini ni wale ambao nafsi zao walikuwa na maarifa ya kutosha ya kuweza kuzitambua nafsi zao, wakawa na maarifa ya kutosha ya kuweza kuzilea nyoyo zao. Ndugu zanguni, mpaka hapa inatosha katika siku ya leo. Tutaendelea na kipengele kingine kuangalia hii nafsi na kuangalia namna gani tunaweza tukazilea na nyoyo zetu na nafsi zetu, tukaangalia ni jinsi gani au hatua gani tupite ili tuweze kuzirekebisha nafsi zetu. Kwa nini? Kwa sababu maisha haya ya mwanadamu yamejawa, yanataka akhlaq, yanataka tabia njema. Bila ya tabia njema ulimwengu hauwezi ukaenda. Bila ya tabia njema jamii zetu haziwezi zikafika popote. Na ndiyo lengo la mimi kuweza kuiteua mada hii, kwani watu wengi sana katika maisha yetu tunashindwa kuelewa nafsi zetu, hatujui hata kuzilea nyoyo zetu, hatujui kuzirekebisha nyoyo zetu. Bali zaidi ya hapo, kuna watu hatukubali makosa tunayoyafanya, hatujirudi. Sasa haya yote lazima kwanza tusome nafsi, lazima tujue namna ya kuzilea nyoyo zetu. Ila huna aqulu lakum afwan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.